Leo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2024, tumekuwa na siku ya maadhimisho ya siku ya magonjwa ya dharura duniani pamoja na ajali katika viwanja hivi vya Kabwe katika jiji la Mbeya, sisi hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba tunasema mabadiliko ya tabia nchi ni dharura ya kiafya pia. Nadhani katika mwaka huu tumeshuhudia kukiwa na matukio ambayo yanaendana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tungependa kutoa wito tunapoadhimisha siku hii, wananchi wachukue tahadhari katika makazi yao, hasa nyakati za masika kama ambavyo tumeona kule Hanang na hapa Mbeya, milima ikiporomoka na mwisho wa siku kuleta madhara. Lakini sambamba na hilo, tungependa kutoa wito kwa wananchi kwamba ajali bado ni tatizo kubwa, na hasa wengi sana huwa tunashtuka tukisikia basi au lori limepata ajali na kuua watu kadhaa. Lakini nataka nitoe wito kwa wenzetu wa bodaboda pamoja na bajaji, na nashukuru katika maadhimisho haya tumetangulia kufanya mafunzo kwao kwamba tunapata madhara makubwa kwa wenzetu waendesha bodaboda. Sasa huwa kwa kawaida haishtui jamii kwa sababu wanakuja mmoja mmoja, lakini ukienda katika wodi zetu za wagonjwa waliopata ajali utakuta asilimia kubwa ni wagonjwa wa ajali za bodaboda pamoja na bajaji. Kwa hiyo tutoe wito kwa wananchi na hasa watumiaji wa vyombo hivyo kwamba wachukue tahadhari, kwa sababu madhara ya hizi ajali ni makubwa sana kwa serikali kuingia gharama kubwa kuwatibu, lakini pia kupoteza nguvu kazi ya hawa vijana. Manake mtu akishapata shida amevunjika, manake anakuwa hawezi tena kufanya swala la uzalishaji mali.
Katika hospitali yetu ya kanda ya rufaa, zaidi ya asilimia 50 ya wagonjwa wanaokuja katika idara yetu wanakuwa na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo tuliona tupate nafasi ya kutoa huduma hizi bure mahali hapa katika viwanja hivi ili kusaidia jamii katika elimu, lakini kwa wale ambao watakuwa na changamoto mbalimbali kuweza kuwasaidia kufika katika hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi.
Hivi vipimo nimevifurahia. Kwa nini nimefurahia? Moja, tuna watu wengine ambao hawana uwezo wa kwenda hospitali kwa sababu hawana pesa ya kwenda kwamba wangefanya uchunguzi. Leo nakutana na wazee wengine hapa wanachukuliwa vipimo bure ambavyo wanaweza kupima afya zao na wanajikuta kwenye afya zao wanapata matokeo hapa. Kwa hiyo hata hivi vifaa ambavyo Mama Samia amevitoa kuvileta kwenye hospitali zetu za kanda, mimi ninayo sababu kama mchungaji kumpongeza Mama Samia kwamba jambo hili litaweza kusababisha kuokoa maisha ya Watanzania walio wengi. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Mama Samia, na pia ni washauri wananchi waliopo nchini Tanzania waamue kuchukua nafasi hii kwenda kushiriki kupima na kwenda kupata ushauri ambao umetolewa hapa, na ushauri wenyewe ni bure.
Baada ya kupita hapa nikakuta kuna matangazo, nikafurahia sana kwamba ili niende nisikie na mimi. Kwa hiyo nashukuru kwamba mko vizuri. Kwa hiyo kwa sababu nina matatizo mara nyingi naumwa na kwenda kupima, lakini nilipoona leo changamoto hii nikaona nifurahi tena, nikauliza bwana, nikauliza kuna gharama, wakaambia ni bure, lakini nimepimwa vipimo vyote.
Hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya, idara ya magonjwa ya dharura inawakaribisha wakazi wa jiji la Mbeya na viunga vyake katika maadhimisho ya kimataifa ya siku ya tiba ya magonjwa ya dharura duniani.
Katika vipimo vyote niko salama, niko salama. Ila baada ya kujieleza, nimejieleza kwamba chembe ya moyo inanisumbua sana, ndio inayonisumbua sana.
Shughuli hizi zitaendelea katika viwanja vya Kabwe kwa huduma mbalimbali, huduma ya upimaji wa afya bure, huduma ya ushauri na kupata nafasi ya
Lakini nikapata ushauri na dokta, alisema itabidi uje rufaa ili wapime, kuna mabingwa wa kupima chembe ya moyo.